Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na sasa tunamwita Mheshimiwa Michael Mwakamo, ajiandae Mheshimiwa Tadayo.
Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kushukuru nafasi jioni ya leo kwa mmoja wa wachangiaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli muda wa kupongeza unakula muda wa kuchangia, lakini ni hakika kabisa katika bunge hili kwa namna ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anatekeleza majukumu yake, tuna kila sababu ya kutumia dakika chache za kuchangia unazopewa kumshukuru yeye na serikali yake kwa mambo mbalimbali makubwa anayoyafanya kwenye nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kuchangia hotuba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, na mimi nitachangia eneo moja dogo sana la kukuza uchumi kwenye nchi hii. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuonyesha namna ya hali ya ukuaji wa kiuchumi duniani na katika nchi yetu. Amejaribu kutuasa na kutuambia kwamba inakadiriwa itakapofika 2023 uchumi wa kidunia utashuka kwa asilimia 2.9 kutoka asilimia 3.4 ya mwaka 2022. Lakini ameweza kutueleza pia katika nchi kama nchi mwaka 2023 uchumi, mwaka 2022 uchumi uko asilimia 5.2 na unakusudiwa kuongezeka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko hili la kiuchumi ambalo linaonesha katika taarifa za nchi yetu na ukiangalia ongezeko la kidunia linaloonyesha kwamba uchumi unakadiriwa kushuka, usitupe faraja, kwa sababu katika nchi yetu zipo changamoto mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba tunakoelekea hali ya kiuchumi pia inaweza ikawa mbaya sana. Moja ya jambo ambalo nina wasiwasi nalo Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii katika majimbo mbalimbali nchini idadi ya wategemezi inakuwa kubwa sana, na utegemezi huu unasababishwa na mambo mbalimbali. Moja, hali ya hewa katika maeneo mengi ambayo kilimo kilikuwa kinachukua nafasi, hali ya hewa imebadilika, wakulima wengi hawalimi. Kwa hiyo inatokea sasa wananchi wengi wanaelekeza nguvu zao kuwategemea ndugu zao wachache wenye kipato kidogo.
Waheshimiwa, kukataa maelekezo ya kiti ni utovu wa nidhamu, kanuni ya 84, na inaweza kumpotezesha mtu mambo magumu sana. Endelea Mheshimiwa Michael.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naendelea kusema kwamba pamoja na takwimu ambazo tumezipata za kuongezeka kwa hali ya uchumi nchini, lakini hali halisi kwenye majimbo na kwenye nchi yetu wategemezi wanaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na utegemezi huu unasababishwa, nimesema, na hali mabadiliko ya hali ya hewa nchini. Mikoa mingi ambayo wakulima walikuwa wanakitumia kilimo kama moja ya chanzo cha kujipatia mapato na kukuza uchumi wao, hali ya hewa imepelekea kubadilisha hali hiyo, na watekelezaji na mavuno yanakuwa machache, kitendo ambacho kinapelekea sasa watu wengi kuwategemea ndugu zao wachache wanaoingiza vipato kwa njia nyingine ambazo zinaweza zikapatikana. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni moja ya athari zinazopelekea kuona kwamba hata wizi kwenye taasisi mbalimbali unaongezeka. Watumishi wengi wa umma kwenye taasisi mbalimbali wanategemezi wengi nyuma yao, na yote yanasababishwa na kwamba hao wanaowategemea wengi hawana shughuli za kufanya. Kama alikuwa mkulima, ameshindwa kulima kutokana na hali ya hewa, ameshindwa kulima kutokana na migogoro ya wakulima na wafugaji, ameshindwa kulima kutokana na matumizi, sheria nyingi za matumizi ya mabonde kuto kutumia maji ya kumwagiliaji, ameshindwa kulima kwa sababu ya kukosekana miundombinu ya kilimo kwenye maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo ningeshauri Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ijielekeze kwenye kuangalia ni namna gani italiondoa ili wimbi kubwa la watu kuwa tegemezi. Na njia pekee ya kuliondoa wimbi kubwa la watu kuwa tegemezi, kufungua miundombinu ya kuwafanya watu wao waweze kuwa wazalishaji. Na wanaweza kuwa wazalishaji kwenye sekta ya kilimo, na wanaweza wakawa wazalishaji kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinaweza wakapata ajira. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sote hapa ni mashahidi. Nchi yetu leo inaongoza kwa ujenzi wa viwanda. Mkoa wa Pwani ambao mimi natokea ni moja ya mikoa ambayo ina viwanda vingi vya kutosha. Tujiulize, viwanda hivi ambavyo vimejengwa katika maeneo mbalimbali nchini vinalipa kiwango gani cha mishahara kwa Watanzania? Sasa kama wananchi ambao wanapata nafasi wachache kuajiriwa kwenye viwanda hivi ambavyo vimejengwa, mshahara wao Hauendani kabisa na hali ya uchumi mtaani. Nini kitatokea? Ni lazima wapo watakayeshindwa kumudu kufanya kazi, na matokeo yake wataacha kazi na wataendelea kuwa tegemezi kwa ndugu zao wachache wenye kipato kwa njia moja au nyingine. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona tuna maeneo mengi na mabonde mengi ambayo yanastahili kwa kilimo. Tujiulize, mabonde haya yamewekezwa kwa kiwango gani na serikali ili wananchi wengi waliozunguka mabonde hayo watumie hayo mabonde au maji yaliyokuwa kwenye maeneo hayo kufanya uzalishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeshauri sana serikali ijielekeze kwenye kuwaongezea wananchi uchumi, ili hii takwimu ambayo wana wasiwasi nayo ya kuongezeka au kushuka kwa uchumi wa pato la taifa kushuka isiwe katika mazingira ambayo tunayazungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, bado tunaona kwamba mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali nchini unapelekea wananchi kushindwa kumudu kugharamia maisha yao ya kawaida. Sasa watumishi wa kawaida ndio pale tunaposababisha sasa pesa za serikali zinakwenda kwenye maeneo hayo kusimamia miradi, matokeo yake wanatokea watu wanaiba. Wanaiba kwa sababu hali ya mtaani ya bei haifanani na kipato chake cha mwezi anachofanya yeye aishi na wale tegemezi alionao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni vyema serikali ikajielekeza kwenye namna bora ambayo inaweza kawaondolea watu wao hali ngumu ya kiuchumi ili iweze kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali yanakwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya ziara, wajumbe hapa, wabunge wako, wiki moja au mbili tatu zilizopita, wengi walikuwa kwenye kamati zao. Tumetembea kwenye maeneo mbalimbali kukagua miradi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ofisi ya Waziri Mkuu ndio inasimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali katika nchi hii, tuifahamishe tu kwamba hali ya miradi mingi nchini ni tete. Usimamizi wa miradi katika maeneo ambayo watu wengine tumeyakagua haiko vizuri. Haiko vizuri kwa sababu pesa za miradi zilizopelekwa hazikufanya kazi za tija. Hazikufanya kazi za tija, na ndio hii ambayo leo watu wanashindwa kujizuia hapa, Mheshimiwa Naibu Spika. Leo hii kila mtu akisimama anajaribu kutaka kupata hamu ya kuijadili hotuba ya CAG. Na hii inafanana na mtu mwenye kikohozi, Mheshimiwa Naibu Spika. Kikohozi huwezi kukizuia. Kinakuja kutokana na hali ulionayo kwa wakati husika. Sasa wabunge wanapata hamu ya kuichangia ile wakati wakifahamu muda bado, kutokana na hali ya taarifa ilivyo. Na inasababishwa na hali ambayo inaonekana wameiona kwa macho kwenye ziara, tunaiona katika taarifa za CAG kwamba usimamizi wa miradi kule hauko vizuri, miradi imepigwa, unakuta mradi una fezi mbili mpaka ya tatu, lakini fezi ya kwanza haijaisha. Yote hii inasababishwa na usimamizi mbovu, unasababishwa na wizi ambao umefanywa na wasimamizi ambao wako kule. Unasemekana ni vibaya kuambia wizi leo kwa sababu wakati bado, lakini lazima tuseme kwamba hali ni mbaya, lakini katika sehemu mbalimbali inaonekana hali mbaya hii inasababishwa na huu utaratibu wetu wa force account. Mheshimiwa Naibu Spika, tuiangalie hii force account. Tumeona kama ni njia mojawapo nzuri ya kupunguza gharama za miradi, lakini kiukweli hali halisi gharama za miradi haipungui, kwa sababu kila sehemu ambapo pesa zimepelekwa bado wakurugenzi, wasimamizi wa miradi hiyo wanaomba pesa za ziada.
Asante Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Kandege.
Mwongozo wa kiti, mwongozo.